Hii ni Inspire Africans Ahead. Tuko katika jamii episode. Nishawahi kusema hapo mwanzo, nishawahi kusema kwamba kuzaliwa maskini si kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Kwa leo hii niko na Damian. Yeye kazaliwa maskini na kisa chake ni kirefu, kwa hiyo tunataka tumsikie anasemaje, atupe story yake na alipofikia. Yeye kwa sasa ni mfamasia. Amewezaje kufika kwenye ufamasia kama alikuwa hana wazazi wote wawili? Damian, karibu. Hebu nipe story yako ya maisha yako kwanza, watu wajue.
Kwanza kwa majina yangu mi kamili naitwa Damian Boniface Mengo. Ni mzaliwa wa Mbarali, mkoani Mbeya, wilaya ya Mbarali. Wazazi wangu kabisa, kwao kabisa, mzazi wangu wa kwanza kabisa wa kiume ambaye ni babangu, ni mkazi wa Mbarali, lakini kuna kijiji fulani kinaitwa Madundasi.
Madundasi nishasikia hiyo.
Alafu mama yangu yeye ni mkazi wa Utengule Usangu.
Mkazi, ukimaanisha mkazi manake yupo.
Alikuwa ni mkazi
Alikuwa wote walikuwa wakazi wa huko.
Walikuwa wakazi wa huko.
Wali tusema nini? Waliaga dunia wewe ukiwa na umri gani?
Babangu alifariki 2003. Lakini mamangu alifariki 2013.
Wakati baba amefariki ulikuwa na umri gani?
Hapo nilikuwa na umri wa miaka 3 baba anafariki.
Alafu miaka 10 baadaye ndo akafariki mama.
Mama ndio.
Haya, wewe ni mfamasia.
Ndio.
Umefikaje huko? Yaani huna wazazi, hamna mtu wa kukusupport, alafu umefika mahali umekomaa, yani kitu kupoteza wazazi wako hakukukatisha tamaa. Umefika mahali ambako umekuwa mfamasia. Ulifikaje?
Kwanza nilikuwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika famasia kwanza. Kwa sababu nilikotokea, yani tulikotokea na watu wanaotulea ilikuwa ni changamoto. Kwa sababu mimi 2013 nilibahatika kuchukuliwa na kampuni inayotokea huko Ulaya inaitwa Ni shirika la Base Mami.
Shirika ni shirika.
Hilo linahusika na kuwalea watoto ambao wanatokea mazingira maisha magumu, ambao hawana wazazi. Kwa hiyo na mimi kipindi kile alivyofariki mamangu, kama ni bahati nzuri tu 2013 hiyo na mimi nikaja nikachukuliwa. Kwa hiyo nimechukuliwa pale, nilikuwa nasoma shule ya Utengule Usangu. Nimechukuliwa pale nikahamishiwa pale 2013 hiyo nikahamishiwa akati niko darasa la 6.
Ukahamishiwa wapi?
Nikahamishiwa shule fulani inaitwa Maango Mswiswi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nasoma pale, nikasoma nikafanikiwa kuchaguliwa. Nilipofika darasa la 7 2014, nilipomaliza ule mwaka nikafanikiwa kuchaguliwa, nilifaulu. Nikafanikiwa kuchaguliwa kwenye shule ya sekondari ya Jakaya.
Iko Mswiswi.
Mswiswi, ndio.
Mswiswi wilaya ya Mbarali.
Ndio. Mkoa wa Mbeya. Kwa nimesoma soma pale, nimesoma, tumepambana, changamoto za hapa na pale tukawa napitia. Hatimaye nikamaliza, nilipomaliza pale nibahatika, matokeo yangu hayakuwa mazuri kivile.
Yaani hapo form 4 sasa.
Form 4 matokeo yangu hayakuwa mazuri, sikufanikiwa kuchaguliwa kwenda advance. Kwa anko wangu wa pale yule anayetusimamia sisi, Uncle David, yeye ndo akaniambia nikalisiti masomo, kwa sababu mimi before hapo, before yani nilivyokuwa nasoma ndoto yangu mimi ilikuwa ni udaktari. Kwa anko akaniambia hivi, kozi unatakiwa wewe ukasomeni mambo ya hospitalini, kwa sababu mimi nilimwambiaga mamangu alifariki kwa ajili ya ugonjwa wa malaria. Kwa akaniambia kwa sababu wewe ulisemaga unapenda kuwa daktari, hatutakupeleka hizi kozi ambazo hatutakupeleka VETA labda nini, tunataka utimize hiyo ndoto yako ukafanye kazi hospitalini. Nikamwambia sawa. Akanipelekaga shule fulani inaitwa Lambi hapo, ipo Isese huko.
Mkoa wa Mbeya.
Yeah.
Kwa hiyo nililisiti pale, nilivyo lisiti nikamaliza masomo yangu. Nilipomaliza pale Mungu akanisaidia nikawa nimefaulu vizuri.
Ulipokuwa na receipt ulikuwa unatafuta credit ngapi?
Nilikuwa natafuta credit 3.
Credit tatu.
Ndio.
Okay. Na ulivyo receipt ukazipata zote tatu?
Ndio.
Ah. Damian, watu kupata credit moja, kuipata tu credit moja huwa ni utata. Watu wanarudia sana. Yaani mtu mara ya kwanza, mara ya pili, credit hii moja. Wewe unataka zote tatu na zote ulizipata tatu.
Ndio.
Uliwezaje?
Ni kupambana tu. Ni pambana tu.
Eh.
Mungu akaona jitihada zangu ndo nikafanikiwa.
Yeah. Kwa hiyo ulirisiti mara moja na ukapata zote credit tatu.
Ndio.
Umetisha.
Nashukuru.
Yeah, ni kweli kwa sababu mimi nimeona watu wengi ambao wanatafuta credit, yani ana credit mbili anatafuta ya tatu. Wanarudia mara tatu, mara nne ndio wanakuja au mara ngapi ndio wanakuja kuzipata. Okay? Basi baada ya kupata credit tatu ukaenda wapi sasa?
Hapo angu alinishauri nisome 2 in 1.
2 in 1 ndio nini?
Nimesha nisome form 4. Nilivyokuwa nakuja ulisiti sasa.
Eh?
Nisome form 4 na form 5.
Aha.
Ndio maana 2 in 1.
Kwa hiyo ulikuwa wakati huo unatafuta credit wakati huo uko form 5. Kwa hiyo mwaka ule wa form 4 ulivyokuwa umeisha ukawa umeshapata credit na ukaendelea form 6. Aha.
Ila sikufanikiwa kumaliza form 6 kwa sababu nilimwambia angu, nikamwambia angu mimi naona mi bana nifanye application tu niende chuo.
Mhm.
Uncle David naye akanikubalia.
Mm.
Akaona isiwe shida kwa sababu umeamua ni wewe na yote inawezekana, basi isiwe kesi, ngoja nikufanyie application.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe chuo gani unapendelea kwenda ukasome? Akaniambia, nikamwambia wewe mi chuo chochote utachonipeleka ni sawa tu.
Mm.
Kwa siku narudi kule nyumbani ndio akanifanyia application chuo cha Mbalizi hapo.
Kinaitwaje?
Mbalizi Institute of Health Science.
Mm. Mbalizi Institute of Health and Science.
Ndio.
Okay, hapo umesoma miaka mingapi?
Miaka 3.
Uko miaka 3. Mwaka wa kwanza ulikuwa umeunganisha, umesoma certificate au diploma?
Certificate na diploma.
Okay, kwa hiyo certificate miaka mingapi?
Certificate miaka 2. Ukimaliza kwanza certificate ni mwaka mmoja.
Aha.
Ila ukisoma miaka 2 hapa, ukiongezea miaka 2 inakuwa diploma.
Aha.
It means kwamba ukisoma mwaka mmoja nakupatia cheti.
Okay.
Imeisha hapo. Ukisoma miaka 2 hiyo, ukimalizia miaka 2 imeisha hiyo, ndio kazi ya diploma.
Okay. Kwa hiyo sasa hapo una diploma.
Diploma naikamilisha mwaka huu mwezi wa 8. Kwa sababu saizi nimefanya bado hatujafanya mtihani.
Mwaka Mm.
Kwa hiyo saizi hapa bado ni mwanafunzi ambao ni mwanafunzi ambaye nasoma famasia.
Mm. Mwezi wa nane si umebaki mwezi mmoja tu.
Ndio.
Okay. Ufamasia wewe umeshafanya kazi kwenye hospitali kadhaa kadhaa. Kwa hiyo ina maana umefikia level fulani kwa sababu nadhani umefanya labda field katika hospitali kadhaa. Ngapi umefanya?
Nimefanya field zangu 3 mpaka sasa hivi.
Wapi na wapi?
Field ya mwaka wa kwanza nilifanyia kwenye hospitali ya mkoa wa Mbeya hapo inaitwa Kiwanja Mpaka.
Mhm.
Alafu field yangu ya pili nilifanyia Njombe.
Mm. Inaitwaje?
Inaitwa Kibena.
Kibena, ha, Kibena inafahamu.
Yeah. Alafu field yangu ya tatu hii nimefanyia Iringa.
Iringa inaitwaje?
Inaitwa Frelimo.
Frelimo, ha, Frelimo.
Ndio.
Frelimo hiyo neno natoka Msumbiji hilo. Chama cha wapigania uhuru cha Frelimo cha Msumbiji.
Ya hata pale hospitali kuna jengo la yule nani kiongozi wa Msumbiji yule nani yule.
Samora Machel. Nafikiri ni kumbukumbu kwa sababu alikuwa Iringa, walikuwa Iringa, alafu tena walikuwa Ludewa sijui na Morogoro wapigania uhuru, nafikiri kumbukumbu. Haya, ulikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini sasa umesoma ufamasia na umefanya field ya ufamasia, sio?
Ndio.
Kazi unaionaje?
Kazi napambana na penye napambana.
Yaani ulipokuwa huko field huko ulikuwa unawaza hapa ndio penyewe au uko sahihi au kuna kitu ambacho unaona
Ni penyewe.
Kinachokufurahisha ni nini kwenye hiyo kazi?
Kwanza kazi yenyewe ni biashara. Ufamasia ni biashara.
Okay, fafanua.
Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa dawa na kuuza dawa naruhusiwa na serikali.
Aha. Kwa hiyo unaweza ukafungua pharmacy au duka la madawa na sio lazima uajiriwe.
Ndio. Ndio.
Mpango wako ni nini? Kuajiriwa au kujiajiri?
Mpango wangu kwa mimi hapa, kwa sababu mtaji saizi ni changamoto, kufungua pharmacy inakuwa ni changamoto. Ndaongea na mjomba wangu na wadau wangu, wakiweza kanisapoti kama kunipatia kiasi fulani nikafanya kazi nikafungua pharmacy yangu, au nikiajiriwa na yenyewe ni kwa nzuri zaidi.
Okay. Katika umesema kwamba ulichukuliwa na shirika inaitwa Bezmami, ambao ndio kwa hiyo haukuwa peke yako, ulikuwa na watu wengine, sio?
Ndio. Ndio.
Katika watu, tuchukulia watu, tupe idadi, katika watu 10, watu wangapi wamefikia hatua uliofikia wewe?
Pale kwa maana tunavyofika pale kituoni tuliwakuta wakubwa kwanza wa pale. Mimi nao wajua hadi sasa hivi kwa sababu tunavyochukuliwa pale sikuchukuliwa kama peke yangu. Kwenye kijiji cha kwetu kabisa pale Utengule Usangu tulichukua, kwa sababu mimi nilikuwa nakaaga na babu hata before ya mama kufariki. Nilikuwa nakaaga kwa babu. Imeisha mimi 2000 na ngapi? 2003 ile alivyofariki mzee ambaye ni babangu. Mimi ndo nilichukuliwaga na babu yangu. Kwa hiyo nikaa nimekulia na babu yangu, yani ananilea babu yangu. Kwa hiyo hata hivyo alivyofariki mamangu 2013 nikajaga kuchukuliwa pale. Na kuja kuchukuliwa pale nilichukuliwaga na wenzangu.
Kwa hiyo jumla mlikuwa wangapi mliochukuliwa?
Pale kwa siku hiyo tuliochukuliwa tupo watatu.
Watatu. Okay. Hao wawili wako wapi?
Wawili hawakufanikiwa kuendelea na masomo.
Unaweza kujua ni sababu ni nini? Kwa nini wao wote mmechukuliwa siku moja, mmechukuliwa na shirika moja na mtu aliyewachukua ni huyo huyo. Kwa nini wengine wamefeli, wewe umefika ulipo?
Ni uvumilivu tu na kupambana na kumwomba Mungu.
Uvumilivu na kupambana. Hakuna lisilowezekana.
Ndio.
Wanasema kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuzaliwa maskini si kosa, lakini kufa maskini ndio kosa. Kwa hiyo maisha watu wanajiamulia mwenyewe kwamba maisha yako yanakuwaje, si ndio?
Ndio ni.
Kwa hiyo wewe uliamua kwamba maisha yako yanatakiwa yafuate mkondo fulani na ukaamua kupambana kwa hivyo.
Ndio.
Kuna mtazamo wanasema kwamba watoto waliofiwa na wazazi, waliopoteza wazazi huwa wanabweteka sana. Huwa wanapenda tu wao wanasaidiwa, wanasaidiwa, wanasaidiwa tu. Hilo lina ukweli gani?
Ukweli unakuwepo, upo. Kwa sababu ukifiwa na mzazi unaweza kaona kama dunia yote imekuwa labda yani imekutenga, labda kama mimi siwezi nikafanya kazi yoyote kwa sababu mimi mamangu hayupo, babangu hayupo, ndugu yangu hanijali. Lakini ukweli ni kwamba ukiamua kupambana mwenyewe kwa watu, mfano kama mtu anakusupport ama hata mtu asipokusupport, ukiamua kupambana, mimi naamini unafanikiwa tu.
Kwa hiyo unasema kwamba kuna watoto yatima ambao huwa wanakata tamaa kwa baada ya kupoteza wazazi.
Ndio.
Wanaona kama vile mambo hakuna itakalowezekana bila wazazi.
Ndio.
Na wewe unasema inawezekana bila wazazi.
Inawezekana kabisa.
Naam, inawezekana, inawezekana ni maamuzi tu. Ukiamua iwe itakuwa, ukiamua isiwe hai. Una ujumbe gani wa kuambia watu waliokata tamaa, watu ambao wanakusikiliza kwamba wewe hapo ni mfano.
Yaani unafikisha ujumbe kwa watu wakikusikiliza wewe kwamba umerudia mtihani, umepata credit zote tatu na umefika umesoma certificate, diploma na umekwenda kufanya field na umeridhika na kazi. Kuna watu wengine wanaona haiwezekani. Kwa hiyo wewe unawaambia nini wanaosema haiwezekani?
Mimi nawaambia kikubwa ni kujituma tu kwenye malengo yako. Ukiweka malengo yako vizuri na ukiyapambania malengo yako inawezekana. Kwa sababu hata mwenyewe kuna kipindi ilifika kwamba bwana mimi shule niache tu. Shule niache kwa sababu unakuta vitu vidogo vidogo vile vinakunyima. Mfano kama mimi vitu vidogo vidogo vilikuwa vinanyimaga uhuru, labda kama ukiona mwenzako labda shuleni ile ana hela kulia mandazi labda ile, kwa maana mimi ninavyotafuta credit kwa nimefanikiwa kukaa boarding. Na kwa sababu nilikuwa nasoma 2 in 1, nilikutana na marafiki wengi ambao wazazi wako wao afu na wana uwezo. Kwa mimi ikawa inaninyima ile kwamba nasema mimi sina wazazi afu na hii mahitaji fulani, yaani mahitaji madogo madogo kama vile sipati. Lakini mimi kilichonitia nguvu kabisa ni kwamba mimi kweli sina wazazi. Na mimi ningekuwa na wazazi hivi vitu na mimi ningekuwa nivipata. Lakini kwa sababu sina wazazi inabidi nikomae. Kwa mimi nilikomaa, yani nilipambana sana, yani nilijali kitu ambacho napata pale shuleni kwamba hiki kitu navyosoma hivi, hiki ndio kitu kilichonileta sana. Kwa niliziki kitu nachopata kidogo. Alafu uzuri wake tukawa kama wengi tumekutana, kuna jamaa wangu tena mwingine pale pale shuleni tukakutana naye, anaitwa Maganga. Naye kwao so hawana uwezo kivile. Kwa hiyo nilivyomkutaga vile nne tukakutana kama ni wamoja, mfano muda wa break ule ndio nakwambia nenda kunywa chai, lakini wewe unachukua daftari unasema bwana mimi ngoja nisome some, kumbe hela hauna ya chai. Kwa hiyo tukajikuta tupo wawili tunabaki darasani kila siku, wewe mwanangu Mengo vipi? Ah safi, wewe chai vipi mwanangu? Ah bwana mimi hela sina. Naye akaniambia bwana na mimi hela sina, ndio maana unaona nimebaki darasani. Kwa hiyo tukawa tunalizika na ile hali ya maisha yetu. Kidogo tunachopata kile unalizika. Kwa tunamuomba Mungu bwana, yani ikifika usiku labda tunamuomba Mungu kidogo, tunamuomba Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kidogo anachotupatia. Hivyo hivyo.
Hongereni.
Ah, tunashukuru.
Kuna wale watu ambao walikuwa na uwezo, alafu inawezekana kwamba walikuwa na uwezo, wanaleta pesa za kunywa chai na kila kitu, inawezekana walifeli. Uongo kweli?
Kweli
Wangapi ambao katika kumbukumbu zako?
mimi na kumbukumbu, ila sina kumbukumbu vizuri, ila ni wengi walifeli.
Pamoja na huduma zote, pocket money, kula muda wote, hakuna njaa, lakini pia walifeli.
Ndio, hata chuoni ninavyoenda kusoma mwaka wa ngapi wa kwanza, nilifika pale, mimi na uhakika, yani nilivyofika pale kuna wanafunzi walikuwa na uwezo na mahitaji yote wanapata. Lakini na mimi kitu kilicho yani kinani motivate sana. Yani kukutana na wale, mfano kama mimi nilikuwa nampigia anko wangu Devi, anko naomba nitumie hela kiasi fulani. Asiponitumia nilikuwa na mind ile, yani nakasirika kabisa. Unakasirika, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua, mfano kama umeenda kwa wakala pale unatoa hela, unatoa, unashangaa mtu mwingine anakuambia anatumia 10,000 kwa wiki. Alafu na wewe ushangaa unatumia elfu ngapi? Unakuta umemzidi, alafu na wewe kumbe yaani unajiona kama kumbe tupo wengi wengi hivi, lakini na wewe ile pale inakupa motisha kwamba basi na mimi ngoja niendelee kukazana.
Yaani kwamba siko peke yangu, kumbe tuko wengi.
Kumbe tupo peke yangu, yaani sipo peke yangu. Kumbe niendelee kupambana tu hivi hivi na mimi nitafikia malengo yangu. Kwa hata wale watu ambao wanapata mahitaji yote kwa wakati sahihi, watu wengi walifeli, wapo wengi tu.
Kilichowafelisha ni nini wakati wana mahitaji yote?
Yaani nisiwe nanilia kwa sababu kinachowafelisha, kwa sababu wanajua kila kitu kipo kwao, kila kitu kipo. Alafu na sisi hapa wengine tunapambana kwamba Hatuna wazazi. Na sisi kama sio kama hatuna wazazi, hatuna na imesha hatuna ndugu. Ndugu tunao. Ila wengine tuna ndugu afu wenye uwezo wa kutusomesha.
Mm.
Lakini ndo vile tu hawataki labda kutusomesha, labda hawajajisikia labda kutusomesha, kwa sababu huwezi kusema hawataki.
Mm.
Labda hawajajisikia tu kutusomesha. Lakini ndio hivyo, lazima wawepo wale wanafunzi ambao wanapata mahitaji sahihi kwa wakati sahihi na wakafeli.
Mm.
Mimi nakumbuka shuleni petu pale walifeligi wanafunzi 40, yani walipata disco, yani hao disco
Mm. 40.
40 walifika.
Shule ya sekondari.
Chuo.
Chuo ha. Na au mambo yalikuwa safi kabisa.
Wengine safi.
Kwa hiyo wanasema hivi, kuna watu ambao ukiwa kama vitu vipo huwa hawezi kujituma kwa sababu vitu vipo, wanabweteka kwa sababu sasa kila kitu kipo. Alafu kuna watu ambao vitu havipo wanakoma ili wavipate, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuseme kwamba hao jamaa wenyewe walikuwa wamebweteka kwa sababu si mambo safi, kila kitu kipo, nikiwa na shida kila kitu kipo.
Kila kitu kipo.
Na wenyewe watu wape ujumbe. Una ujumbe gani nao?
Hawajachelewa na wenyewe.
Mhm.
Muda upo.
Yeah.
Na sio afu isitoshe sisi ni vijana tuna energy.
Yeah.
Tunaweza tukapambana.
Uh-huh.
Tukafikia malengo ambayo unajua sio kusoma tu, unaweza kubadilisha hata njia nyingine.
Mm. Mm.
Wakapambana na wakafanikiwa, kwa sababu bado sisi ni vijana tuna energy.
Mhm. Umesema penye nia pana njia. Nadhani ujumbe huu ujumbe nadhani ulikuwa umewafikia Watanzania huku kokote walipo. Niliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba kufeli hakimaanishi kwamba wewe ni mpumbavu.
Ndio.
Unaweza wewe ulifeli mara ya kwanza.
Ndio.
Mimi sitaki kuamini kwamba ulifeli kwa sababu wewe ni mpumbavu au kwa sababu huna akili. Ni nini kilikufelisha?
Yani ni changamoto.
Mm.
Changamoto za sehemu niliyokuwa nakaa pale, kwa sababu sisi tuko nalelewa.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimesema tulivyofika pale, nilivyokuja pale kituoni tuliwakutaga wenzetu, na tulivyowakuta wenzetu tena ni wakubwa.
Mm.
Afu tena tulivyofika na sisi pale tulikuwa ni wengi sana.
Mm.
Kwa kitu mimi ninachoona kitu kilichokuwa kinatufelisha pale labda ni time tulikuwa tunakosa labda.
Mm.
Yaani hiyo ndio ukweli kabisa, time tulikuwa tunakosa ya kujisomea.
Ya kujisomea. Mm. Kwa hiyo mtu anaweza akafeli kwa kuwa hana akili au anaweza akafeli kwa sababu ya changamoto.
Changamoto ndio.
Mtu anaweza akawa yuko nyumbani kwao lakini akawa kuna changamoto za kifamilia zinamfanya ashindwe kusoma au hata chakula hana, kwa hiyo anawaza vitu vingine hawezi kusoma. Kwa hiyo zipo sababu nyingi za kufanya watu wanafeli. Kwa hiyo tuseme kwamba mtu yeyote aliyefeli haimaanishi ni mpumbavu.
Ndio.
Aangalie kilichomfelisha ni nini.
Ndio.
Kama ni mazingira, basi muda upo, anaweza karudia kama ulivyofanya wewe, si ndio? Hivyo ndio maana yake.
Ndio, ndio maana nimesema
Mm.
kipindi kile mimi yani ule mwaka, kuna mwaka ambao tupo pale sisi kituoni pale. Tulikuwa tunaonekana ni watu wengi tupo pale.
Mm.
Lakini mwisho wa siku watu wanaokuja kumaliza chuo na kupata kazi ni kupo ni wachache sana. Mfano kama mimi nao wajua sasa hivi waliomaliza pale, mablaza zetu waliomaliza pale wenye kazi ni wachache.
Mm. Mm.
Mfano kama kina Blaza Chacha,
Mm.
Blaza Joseph, na kuna madam fulani yuko pale alikuwa anakaa pale nasikia, ila mimi sijai muona kwa maana kipindi kile si nafika tu.
Mm. Mm.
Yeye nasikia alikuwa kusoma. Anaitwa Sister nani, si nimemsahau jina kidogo. Alafu na hapo sasa ndio tukaja ikajaga sisi tukawa tumelisi pale, kwa maana sisi ndio wakubwa.
Mm.
Kwa pale wakaja wakamaliza ngazi ya certificate Jamila Juma.
Mm.
Akaja akamaliza Donadia.
Mm.
Ila sijajua saizi wenyewe wako wapi.
Mm.
Wengine asilimia kubwa hao wengine ndio wameondoka.
Okay.
Wenzetu wamepata changamoto waliondokaga pale kituoni. Japokuwa na mimi kipindi kile nilipata changamoto,
Mm.
nikawa nimeondoshwa pale kituoni. Nilivyoondoshwa kituoni pale Ila anko wangu akanitia moyo akaniambia usijali, utatokea nyumbani na utazidi kuendelea na masomo yako.
Ukisema Uncle Dave, uncle wako unamaanisha nini? Yaani ni kwamba ni uncle wako ama ni vipi?
Yaani sisi nimeshazoea kumuita anko kwa sababu yeye ndo ananisaidiaga yani kila kitu. Ananisaidia, ananipa support.
Kwa hiyo maana yake kwamba yeye ndio msimamizi wa mradi.
Ndio, yani niseme kama yeye alikuwa kama ni manager yani ana manage vitu vyote pale kituoni.
Okay.
Ndio.
Naam, ninadhani tumepata somo kubwa sana kutoka kwa Damian kwamba unaweza ukawa na changamoto za kimazingira, changamoto za kifedha, tuseme za uchumi, changamoto za kimaisha na ukafeli, lakini ukiwa kijana usikate tamaa. Unaweza ukajaribu tena na ukafika mahali walipofika wengine. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ya mazingira, wanaona au kwa sababu ni yatima basi wanapotezea. Lakini kumbe hakuna kisichowezekana, penye nia pana njia. Ndivyo alivyotufundisha Damian leo. Damian, kwa kumalizia, una chochote cha kusema cha kumalizia?
Mimi cha kusema ni kwamba watoto yatima waendelee kupewa support. Waendelee kupewa support na watoto, yani na watoto ambao na wale watoto wenye nia ambao wanatokea mitaani wasapotiwe, kwa sababu ni changamoto huenda, yani hauwezi kujua ni changamoto gani imemkuta. Mfano kama sisi wengine changamoto ilikuwa imetukamata kwamba wazazi wamefariki, lakini ndugu wapo wa kutusomesha, lakini ndio hivyo wapo busy na familia zao. Kwa sisi na sisi tuko na nia, yani na sisi tuko na nia ya kusoma.
Yeah.
Tuna nia, yani tulikuwa na nia ya kusoma ili tufikie sehemu fulani na sisi tujikwamue kimaisha.
Swali la kizushi.
Ndio.
Ukitangaza ndoa saizi utapata wafadhili wengi sana. Utapata michango yani mpaka watu sio wajua. Kwa nini iko hivyo? Yani wakati unahitaji masomo hamna aliyekusaidia, lakini ukitangaza ndoa saizi utapata watu wengi wakusaidia. Kwa nini iko hivyo? Umeshawahi kufikiria hilo swala?
Ndio, nimeshaifikiria.
Unajua kwa nini au umeona wewe unaona ni nini? Yani kuna tatizo gani hapo? Ni tatizo au ni mfumo au?
Kwa sababu pale mnafurahi, yani mnafurahi wote.
Aha.
Mnafurahi pamoja, alafu wakati wa shida zako unakuwa peke yako. Ndio maana watu wengi, mfano kama sisi wanafunzi tunaosoma, mfano kama nimemaliza chuo, mfano tu umemaliza chuo, umepata ajira, simu zinaanza kuita.
Okay.
Lakini wakati ulikuwa unataka daftari ya kusomea labda peni nini ya?
Hamna.
Hamna.
Ulipokuwa uko field huko lini, kuna watu wameanza kujitokeza tokeza kusema kwamba wewe mtoto wetu huyu nini, kitu kama hicho.
Hiyo ipo. Ipo. Tena kwa asilimia kubwa ipo.
Jamani, Damian anasema hivi, watoto yatima wanatakiwa wasaidiwe. Tusiwasaidie tu watoto yatima wanapooa au tu. Aha, kwa sababu kuna kuku, kuna bia, kwa hiyo watu wanachangia harusi kwa kuwa na wenyewe watakuja pale walewe nini, waenjoy kuku, ndo maana watu wanatoa mchango.
Ndio hivyo.
Jamaa, tubadilike. Watoto yatima wanahitaji msaada. Msaada aina hiyo. Sipendi sana kutumia jina la watoto yatima, tuseme watoto waliopoteza wazazi, lakini ni vizuri kama jamii ikawasaidia. Kuna watu kama Damian ambao wanajitahidi, wanapambana, walichotakiwa ni kuonyeshwa njia kwamba njia ndio hii, wanafika. Damian amefika na saizi amefanya field huko, anaonekana daktari, watu wanakuita daktari eti doctor.
Ndio.
Saizi Damian anaitwa doctor, na wale ndugu na marafiki ambao walikuwa wamejificha huko saizi wanaanza kujivunia Damian. Kwa hiyo nadhani tuwe sehemu ya kujivunia. Ukiwa umemsaidia, kama kwa mfano labda kama mtu amemsaidia Damian saizi anajivunia kwamba nilimsaidia, anajisikia si anafurahi na wewe saizi.
Ndio.
Basi ndio hivyo.
Naam, hiyo kwa leo tunaishia hapo. Hiyo ni jamii episode. Tunajaribu kuwatafuta watu watusaidie, kutupa moyo, kutupa uzoefu wao, na kuomba usubscribe ili tuweze kuendelea kupata nafasi ya kuwatafuta watu kama hawa. Asanteni sana na kwaherini.